Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Aha.
Client ameanguka hapa nje na amerushwa tu na watu wenye hawajui na ako in a lot of pain.
Aha. Ah. Okay.
Sasa kwa hiyo harakati nikasema kwa sababu tukiweka pesa mbele hatutasaidia huyu mtu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza we act humanity, to take care of the client, awe sawa, akipona mambo ingine tutajulia baadaye.
Mm. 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 Na nikuulize, ulimpata kwa akiwa kwa hali gani wakati ambapo mlienda mkampata?
Sasa.
Mlipata amedampiwa nje ama ilikuwa ni mlimpata kwa mazingira gani?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na hii barabara juu inanionyesha hii wakora ni kama wameweka huyu mtu huku hii sehemu.
Sasa walimchukua nini wakamweka place kama hizi? Jana ndio mlikuwa mnafanya hii.
Jana tumefanya kazi mingi, tumeshinda jana tukitrack tukafanya vitu mingi sana.
Ungeniita bana.
So tukaona tushughulikie pia leo. Sasa naona inanionyesha ni hii line. So lazima wawe tu wamemweka mahali huku. Hawa watu ni wajanja bana. Hapo inanionyesha iko area hii tu. So ni kwanza kushughulika. Unajua sasa shida hiyo simu ya huyo madamu, alafu tena unajua hata hiyo simu tukisema ati upige hata kama ingekuwa on, unajua obvious sasa ni wakora hawezi shika. Sasa hiyo ni ngumu, lakini uzuri inanionyesha ni huku.
Twende tu hivyo straight.
Twende tu, tukienda nitakuelezea. Hii baridi nimeamka nayo leo inanipea mafua kidogo.
Unajua kazi yenye unafanya wewe, nikwambia, lakini new risk, nyinyi mnakuwa na risk kubwa.
Nasikia nafunga funga kidogo.
Ni wapi?
Ah, twende tu, twende tu.
Twende.
Twende tu.
We,
Oh.
unajua huyo mama wanaweza kuwa sasa walimuiba wafanye nini naye?
Hata huwezi jua. Unajua siku hizi mambo ni mengi na wakora ni wakora tu. Huwezi jua wana hesabu gani. Juu sasa sababu huwezi jua wana mpango gani. Na huku ni kwenye watu wanaishi, so unashindwa amewekwa kwa nyumba ya mtu ama amewekwa wapi. Sababu naona ina hebu kidogo. Hebu nione hii nini nitakukata ama inanionyesha aje. So fanya enda mbele kidogo nione ni kama hiyo nini na hiyo network yake inakata. Naona itabidi umerudi nyuma.
Nigeuze gari.
Itabidi urudi nyuma, naona ni kama ni nyuma.
Nirudi na reverse ama nigeuze?
Geuza tu gari. Naona kama unaweza geuza gari. Sababu naona ni kama tu hapo nyuma, so unaona inaonyesha ni hapa kwa round. So naona nini yangu network yangu unajua tumefika hapa nikaona kulingana venye nilikuwa nime nini, naona inaanza kunionyesha somewhere hapo. Naona mahali hiyo lori iko hapo mbele.
Network ilikuwa hapa. Sasa wakati nimefika hapo nilikuwa naona ikinionyesha point ilikuwa sasa venye nilifika ilikuwa inaonyesha point mbele.
Oh, ikapoteza network.
Sasa naona tumefika hapo tukaona inaanza ku
Sasa mama Derick anaweza kuwa ameibiwa, nini ifanyike?
Watu huwezi jua, unajua watu wakora ni watu wenye huwezi jua lengo lao sana. Unajua wakora ni wakora. So huwezi jua kama ndio wanataka kutumia yeye kuchangisha pesa ama kutafuta pesa na yeye. Huwezi jua ana nia gani. Sasa songa. Songa tu, naona ni hapa. Songa tu, songa tu. Aha.
Ofisa, kama unasongea chunguza na miguu.
Naona nataka nichunguze na miguu sana. Obvious ni hapa.
Siwezi taka tu create attention hapa.
Acha nitoke. Alafu kwa sababu najua na kitu inafanya hata ambia mtu huyo wako kamera asijaribu kunini, asijaribu kurekodi hapa.
Na mimi sitakufuata.
Juu najua sasa ni ile itaweza leta nini, na pia tena unaona labda pengine kuna venye.
Shida. Jesse, cheza kiwewe.
Hebu nifungulie mlango.
Nimefungua. Nimefungua.
Bado
Jaribu kufungua.
teremsha kioo kabisa.
Jaribu kufungua.
Sawa.
Jesse, usitoke. Usitoke.
Hata nikikuita ndio unaweza tokea.
Sawa, sawa.
Kuja tu ama unaweza mwambie tu ama unaweza songa na gari, unaweza songa na gari mbele kidogo.
Unajua nataka ujue kwanza ni wapi?
Okay.
Hebu chunguza kwanza ni wapi. Jesse, fanya hivi. Cheza kiwewe hapa. Mulika tu mbele. Fanya hivi. Kuja ukae hapa mbele. Acha afanye chenye anafanya. Hapa.
Sasa naona hiyo mlango iko hapo. Naona hiyo mlango hii iko hapo. Ni hapo. Unaiona?
Oh, hiyo mlango.
Hiyo mlango iko hapo. So
Nani yako hapo?
itabidi tu nijue penye taingia hapo.
Simu yako inakuonyesha, map yako inakuonyesha kwa wapi?
Yani hapo inaonyesha hapa.
Unajua mimi sitaki kuingilia operation yako ofisa.
Ndio nakwambia ni hapo. So utajua vile utajipanga. Mimi wacha niingie sababu inanionyesha.
So naweza record. Sitaki tukosane. Naweza record.
Ah, wewe kurekodi record.
Okay.
Hii hata leo sina shida na wewe kurekod.
Okay.
Kuna vitu zenye naweza kwambia kwa hii record.
Okay.
Unless wenyewe wakatae.
Okay.
Wenyewe wakikataa hiyo mimi sina ruhusa.
Okay.
Mimi hapa mimi nakwambia unaweza rekodi. Alafu kitu nakuomba usikuwe na maswali mengi ya kumuuliza. Usijaribu kumuuliza uliza maswali.
Okay.
Si kama tu hapa mwenye sijui ni nani yako ndani, sababu wewe unajua mimi kitu ya maana mimi ni kushika kama ni naona ni nyumba, siwezi jua sasa, unajua lazima niingie ndani.
Ni nini kwanza hii? Ni nyumba ama ni?
Wacha niingie ndani nione ni nani yako.
Okay. Okay.
And then sasa kutoka hapo ndio tutajua kama wako ndani ni wakamate tu hivi.
Okay. Sawa.
Yes. How are you? Kwa salama? Mimi niko salama. Nimekuja. Kuna mtu najaribu kutafuta hapa. Ndio maana nimekuja. Nani ako in charge wa hapa? Daktari yako? Okay. So, okay. So niitie. Sawa sawa. Sawa sawa, asante. Nasema kuna daktari ndani. Kumbe ni hospitali. Yes. How are you?
I'm fine.
My name is Godfrey. Na nimekuja. Kuna mtu nilikuwa najaribu, kuna kitu nilikuwa najaribu kuchunguza kidogo hapa. Na kuna mtu ambaye tulikuwa tunatafuta.
Yeah.
Mgonjwa fulani amekuwa tunajaribu kutrack alipotea. So ndio nilikuwa najaribu tu kutafuta tafuta.
Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Godfrey. So nimejaribu kuwa nimekuwa nachunguza nikitrack.
Ni nani kwa?
Nimekuwa nikitrack nini yangu ikanionyesha ako hapa na huyu mgonjwa alikuwa amepotea.
Na wewe ni nani? Na wewe ni nani unafanya kazi gani?
Mimi ni God, mimi ni afisa wa polisi na ndio kuna mgonjwa nimekuwa nikitrack, simu yake ilikuwa imezima. So hiyo simu ndio nilikuwa nimejaribu kutrack na ikanionyesha ni huku. So nilikuwa najaribu kufuatilia ndio nimefika, na uzuri umeniambia wewe ni daktari.
Yes.
So ndio nilikuwa nataka kujua kuna mgonjwa yoyote ambao ulireceive hapa mwenye alikuwa amepigwa risasi.
Sasa siwezi disclose anything kuhusu mgonjwa wangu unless ukuje tuongelee hapo nje tuone tuelewane kwanza.
Ah, ah, okay. Na hapa mnafanyanga nini?
Hapa ni hospitali general.
Aha.
Yes.
Okay. Huwa mnatibu watu.
Tunatibu magonjwa yote yote kabisa.
Ah, ah. So na huyu mgonjwa anaweza kuwa ulimpata kwa njia gani? Kwa sababu mgonjwa ni kupotea amepotea. So nikawa najaribu kufuatilia na simu yake nimekuwa na track simu. Although simu yake ni mteja. So ni ile tu nimetrack na ikanionyesha location ni hapa.
Hii mgonjwa
Mm. Kuna vile
tuongelee hapo nje kwa kuna client wengine wako hapo wamengoja. Wacha nikuje tuongelee hapo nje kidogo.
okay. Hakuna shida. Ni sawa. Hmm? Ameniambia ako client ako hapo ndani, hataki asikie tukiongea. Yes.
Umesema wewe ni ofisa wa polisi.
Hmm? Yeah, mimi ni afisa wa polisi, naitwa Godfrey. So kuna mgonjwa tulikuwa tunajaribu kutrack, alipigwa risasi na akapotea.
Yes.
So katika ile hali ya kufanya uchunguzi, ikasemekana alikuwa amedampiwa mahali. So hapo mahali alikuwa amedampiwa, tulifanya uchunguzi tukapata hapo mahali hayuko. So katika ile hali ya kuchunguza, simu yake imekuwa mteja. So hiyo uchunguzi yenye tumefanya kutrack, tumefanya acha, tulianza hii shughuli jana. Tumeifanya jana yote, tukawa sasa tunapata kwa location ikatuonyesha ni hapa. Juu pale tulikuwa tunatafuta ilikuwa mbali. So jana tukifanya ikatuonyesha hii line. Sasa ndio leo tumeamkia tukawa tunajaribu kutafuta tafuta
Na unajua jina lake?
jina. Jina inaitwa Sofia.
Oh, Sofia. Okay. Na nitajuaje wewe ni askari? Wewe ni DCI?
Mimi ndio maana nakwambia kwa sababu tunachunguza. Mimi ni DCI, naitwa Godfrey na mimi ni DCI, afisa wa polisi. Na ndio maana nakuelezea sababu ya sisi kukuja hapa ni kutafuta huyo madam anaitwa huyo Sofia. Sasa ndio maana umeona nimefika. So ningeomba kama ina uwezekano utuonyeshe ako wapi, tuone ako namna gani.
Saa before nikuonyeshe client yako hapa ndani, ndio kulingana vile wanasema hiyo jina, kuna huyo client alikuja hapa na alikuja kama ni mimi tulijitolea tu kama wasamaria mema, kwa sababu unaona si hii ni njia yenye iko pana kabisa, inapitisha watu wengi.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Ah. Ah.
Saa niliitwa tu na receptionist kwamba kuna client ameanguka hapa nje na amerushwa tu na watu wenye hawajui na ako in a lot of pain.
Aha. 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 Ah. Ah. Okay.
Sasa kwa hiyo harakati nikasema kwa sababu tukiweka pesa mbele hatutasaidia huyu mtu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza we act humanity to take care of the client, awe sawa, akipona mambo ingine tutajulia baadaye.
Mm. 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 Na nikuulize, ulimpata kwa akiwa kwa hali gani wakati ambapo mlienda mkampata?
Sasa
Mlipata amedampiwa nje ama ilikuwa ni mlimpata kwa mazingira gani?
tulimpata akiwa hapa nje, hakuwa hali nzuri, alikuwa na bleed.
Mm. Mm. Ah. Uh-huh. Sasa wakati alikuwa na hakukuwa na mtu wowote tangu wakati mmemchukua, kuna mtu wowote wa kwa ama nani yeyote ambaye mmempata mwenye amekuja labda kuangalia mgonjwa?
Hakuna.
Okay, na hatua gani mlichukua baada ya kumchukua na kumleta hapa ndani?
Tulienda tukaripoti kwa polisi kwa sababu tuliona is a police case, kwa kuna client wengi sana nimewahi saidia kwa hiyo njia.
Uh-huh. Mm. Mm.
That's why we decided to go to police station so that we can Ikanini kujia polisi, so imekuwa police case.
Uh-huh. Okay. So hivyo ndio venye iko. So hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya juu huyo madam kuna watoto walipotea, na katika hali ya uchunguzi huyo madamu alipigwa risasi, kwa hizo ni kama wakora ndio walimpiga risasi, kwa hiyo akaweka tu hiyo hali ya kushughulikia hiyo mambo. So kulingana na venye alidampiwa pale, ni wakora ndio walikuwa wamemrusha pale. So katika hali ya kutafuta tulikuwa tunasikia kwamba kuna hospitali alikuwa inasemekana kwamba amepelekwa kwa referral, sijui iko hapo, na akawa amedampiwa na nje. So wakati tufanya uchunguzi tukaenda tukafika kwa hiyo hospitali hatukuweza kumpata ndani. So tumekuwa tukitafuta tukishindwa kwa wapi, ndio maana tukakuja tukapata hii eneo, wakati tumetrack ikatuonyesha ni huku.
Yes. Huyo tulienda hivyo tukaleta huko kwenu kwa polisi, tukapeleka kwa police station. Sasa nimefanya vizuri kufuatilia hivyo, niko na yeye hapa hapo.
Okay. So itabidi tumuone.
Okay.
Itabidi nimuone kwa sababu
Yuko hapa. Ako hapa ndani. Ako hata saa hii yuko.
Okay. Okay. We, hebu ita huyo akuje. Kuja kidogo. Sasa ananiambia huyo mama ako hapa ndani.
Mama mgani? Malaria.
Huyo daktari ananiambia yuko hapa ndani.
Mmeongea. Sasa mimi ni nafanya na media.
Tumeongea, tumefikisha mahali ya kuja waone client, kwa sababu anasema anataka kuona client. Lakini tumeelewana.
Amekwambia yeye ni nani?
Ameniambia yeye ni afisa. Sa nilikuwa na client mwingine na muattend. Sasa wa reception akaniita nikuje niangalie kuna mwenye ananitafuta. Sasa vile nimekuja tukaongea hapa nje. Kwa sababu nili request tuongelee hapa nje. Sasa vile tumeongea hapa nje, akanielezea sasa nikaridhika kwamba ni DCI officer. Nikamuelezea, akanipea clue ya client. Nikamwambia ni yeye yuko hapo ndani.
Oh, mko na yeye.
Tuko na yeye huyo client.
Okay, na ulipataje huyo mama ofisa nani daktari?
Huyu client,
Unaweza ingia ndani sababu kama umeturuhusu.
okay, acha namruhusu.
Mimi nafanya na media.
Wewe ni wa media, ni barua iko wapi ya media?
Na mimi nafanya na media. Niko na wewe kati yangu.
Oh, all right. Sawa, karibu karibu.
Madam, how are you? You are fine, eh?
Ofisa na rafiki wa media.
Love that you show